Hao ndio tunawatakabalia bora ya vitendo walivyovitenda, na tunayasamehe mabaya yao, watakuwa miongoni mwa watu wa peponi, miadi ya kweli hiyo walioahidiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuwasamehea na wenye kuwaombea wazazi wao, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwasamehea wazazi wao na pia kuombea kizazi chao ambacho watakuwa wamekiwacha nyuma na wakawa wametubu kutokamana na yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya, pamoja na kuwa kwamba wao ni Waislamu, yani wamemkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Baada ya haya yote, Mwenyezi Mungu anasema hao watu wa aina hiyo tutawatakabalia bora ya vitendo vyao, vitendo ambavyo kwamba wanavitekeleza ambavyo vinahusu sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa ni wenye kuvipokea na tutawasamehea namna alivyoomba msamaha, hivyo hivyo sisi nasi, kwa sababu ni ahadi, tutakuwa ni wenye kuwasamehea na tutawaweka miongoni mwa watu wa peponi. Na hii ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, na wala Mwenyezi Mungu hawezi kuvunja ahadi yake. Kwa hiyo unapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusikia na atakuwa ni mwenye kukupa, hata kama ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakucheleweshea, lakini almuhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukupa kile ambacho kwamba unakiomba. Wakati mwingine sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakin tunataka ile jawabu ya haraka, tunataka jawabu ya haraka na hii kwa kweli haiwezekani. Mwenyezi Mungu ndiyo ana uwezo wa kukupatia jawabu ya haraka, lakini matokeo yake itakuwa namna gani? Wewe muombe Mwenyezi Mungu leo, unataka kufikia jioni awe amefanya nini, au amekujibu. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mwenendo kama ndiyo anaweza kukupa. Unaweza muomba sasa hivi kufikia jioni akupe, ama baada ya lisali moja akupatie. Lakini wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anataka kukuchelewesha ili aone bidii yako na aweze kukupima, aone kama kweli nia yako kwake iko namna gani. Kwa sababu wakati mwingine unakuta mtu anapocheleweshewa anaanza kumshutumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu anataka mara nyingi aweze kukuangalia, hata kama pengine anaweza kuchukua miaka 50 ndiyo aweze kukujibu. Umemwomba leo, baada ya miaka 50 ndio Mwenyezi Mungu anakujibu. Anajua tayari amekuandikia kwamba atakuwa ni mwenye kukujibu. Kama vile wakati mwingine mwanafunzi unakuta kwamba anakuja mathalan katika madrasa ama katika chuo na anataka mfano ajue kila kitu kwa wakati mmoja, ambapo haiwezekani. Akikaa mwezi mmoja, yani unaona ni kama anahangaika, pengine anaona hapa madrasa hapa pengine hawafundishi vizuri, unakuta amehamia katika madrasa ingine. Akifika huko bado anakosa subira, anaenda katika madrasa ingine, mwisho namkuta yupo. Kuna wanafunzi kama hawa tumeshawahi waona. Ni jambo lolote linahitaji subira, kila kitu kinahitaji subira. Hata kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakiwa kumuomba kisha ufanye subira. Usipofanya subira, basi hautapata kile ambacho kwamba unakihitajia. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhi qala liwalidayhi uffil lakuma taidanini an ukhrija waqad khalat qurunu min qabli Wahuma yastaghithani Allaha wa yahliku amin inna wa'da Allahi alhaqqu fayaqulu ma hadha illa asatirul awwalin. Na ambaye amewaambia wazazi wake nanyi je, mnanitisha kuwa nitafufuliwa na hali vizazi vingi vimekwisha pita kabla yangu, na hao humwomba msaada Mwenyezi Mungu. Ole wako, amini, hakika miadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, na yeye husema hayakuwa haya ila ni ngano za watu wa kale. Walladhi kala liwalidayhi uffi, na ambaye anawaambia wazazi wake a. Tunaambiwa kwamba baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya mtu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafasi ya pili ni ya mzazi. Nafasi ya pili ni ya mzazi. Hautakiwi kivyovyote vile kumkemea mzazi wako na hata kumwambia uffin, yani a, kwa jambo lolote lile ambalo kwa mzazi atakuamrisha, isipokuwa katika hali ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hauna ruhusa hata dakika moja kumkatalia mzazi wako jambo ambalo kwamba ni jambo la kawaida, jambo ambalo kwamba halijaenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakiwa kumtii mzazi wako na kumtendea yale ambayo kwamba ni mazuri, hata akutume mara ngapi, watakiwa kumkubalia mzazi wako. Wala hauna ruhusa hata kumwambia mzazi wako sasa, baba ama mama, mimi nimechoka sasa, mimi sasa siendi, hebu mtume naye fulani amekaa hapa. La, yeye anajua ni kwa nini amekuwa ni mwenye kukuchagua wewe na kuweza kukutuma. Kwa hivyo wakati wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza usiwahi hata dakika moja kumwambia mzazi wako, sijui nimechoka, hebu tuma na mwingine huyu mwenye amekaa hapa, mimi sijui nini na nini. La, hautakiwi kabisa hata dakika moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ni makosa makubwa sana ikiwa utakuwa ni mwenye kumkemea mzazi wako ama kumwambia jambo kama hili. Sasa inakuwaje juu ya wale ambao kwamba hata wanafikia kunyosha mkono wao wanawapiga wazazi wao? Kuna watu kama hao, na hata si kuwapiga tu, kuna wengine pia wananyosha hata kuwaua wazazi wao. Kuna wale ambao tumeona katika historia tu wameua wazazi wao wengi tu tumeona, kama yule kijana aliyeua baba akaua mama na dada, na ndugu zake, ndugu yake mmoja maeneo ya Kiambu pale si muda mrefu uliopita. Kuna wengine kwa sababu pengine baba anachelewa wanamuua ili kwa sababu waweze kubakia na mali na mambo mengi ambayo kwamba vijana leo hii wanayafanya. Ni dhambi kubwa sana, wala hautapata raha katika duniani, badala yake ni laana, na utaishi maisha ambayo kwamba ni maisha mabaya sana. Na huko ni kumkemea mzazi wako, ima kumpiga mzazi wako au kumuua mzazi wako. Ikifikia hapo, hakuna raha yoyote ambayo kwamba utakuwa unaishi nao duniani. Mzazi wako hata kama anakaa vipi, watakiwa kumheshimu na kumtendea lile ambalo kwamba ni njema, isipokuwa tu akikuamrisha kumkufuru Mwenyezi Mungu, akikuamrisha jambo ambalo kwa Mwenyezi Mungu amelikataza, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kadhalika, basi hapo Mungu anakuambia kwamba una ruhusa ya kuweza kumkatalia mzazi wako. Lakini mambo mengine ya kawaida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hauna nafasi hata dakika moja ya kumkatalia mzazi wako. Kwa hivyo kumwambia mzazi wako uffin, basi ni kosa kubwa sana. Anasema, je, mnanitisha kuwa nitafufuliwa na hali vizazi na hali Vizazi vingi vimekwisha pita kabla yangu. Anasema kwamba na hao humuomba msaada Mwenyezi Mungu, wale ambao wanamuomba msaada Mwenyezi Mungu, ole wako, amini, hakika miadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Yale ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuahidi ni mambo ambayo kwamba yatatokea, na yeye husema hayakuwa haya ila ni ngano za watu wa kale. Wakati mwingine watu wanasema kwamba wakiangalia yale ambayo kwamba yanazungumzwa hapa, wanasema la, hizi ni ngano, yani ni story tu ambazo zilipitwa na wakati. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina haqqa alaihim qawl fi umamin qad khalat min qablihim min aljinni wal ins innahum kanu khasirin. Hao ndio ambao imehakikishwa kauli juu yao kama mataifa yaliyokwisha pita kabla yao miongoni mwa majini na watu, hakika hao wamekuwa wenye kupata hasara. Watu ambao kama wanafanya matendo kama haya wakisema kwamba hizi ni ngano, hizi ni story, Qur'an ni story na kadhalika, basi watu kama hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauli imeshakwisha pita kwamba watakuwa ni wenye kupata hasara. Walikulli darajatun mimma amilu waliwafiyahum a'malahum wa hum la yudhlamun, na wote watakuwa na daraja zao mbalimbali kwa walioyatenda, na ili awalipe kwa vitendo vyao na hawatadhulumiwa. Kila kitu ambacho kwamba tunakifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutulipa, na yale malipo yatakuwa na daraja na viwango tofauti tofauti, na kila mmoja kulingana na yale ambayo kwamba alikuwa anayatenda. Kwa yale mabaya, basi atakuwa na daraja yake ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia. Anasema mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yawma yu'radu alladhina kafaru ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna adhabal hawn bima kuntum tastakbiruna fil ard bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, na siku wale waliokufuru watakapoonyeshwa moto, nyinyi mlitwaa vitu vyenu vizuri katika maisha yenu ya duniani na mkastarehe navyo, basi leo mnalipwa adhabu ya fedheha kwa mliokuwa mkitakabari katika ardhi bila ya haki na mlivyokuwa mkiyafanya ufusuka. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama hawa basi anasema watakuwa ni wenye kuonyeshwa moto, yani watakuwa ni wenye kuingizwa katika moto, na wataambiwa kwamba nyinyi mlikusha pata starehe yenu duniani, si mlikuwa mna starehe, mlikuwa mnafanya yale ambayo kwamba ni mazuri, yani raha yenu tayari mlikusha ipata pale duniani. Kwa hivyo hapa hivi hakuna raha tena, na maisha yenu ya dunia mlikuwa mmejaza raha, mkistarehe, mkifanya nini, kiburi na kadhalika. Kwa hivyo leo hii ni dauri yenu ya kupata adhabu ile ambayo kwamba mlikuwa mnafanya nini, mnaikimbia. Na hii kuna riwaya kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inayosema kwamba adunia sijnul mu'min wa jannatul kafir, kwamba dunia ni pepo kwa makafiri. Sijnul mu'min, dunia ni jela kwa waumini, wa jannatul kafir, na ni pepo kwa makafiri. Ina maana nini hii hadithi? Wale watu ambao kwamba wanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makafiri tuseme, hapa duniani ni kama wenye wako peponi, kwa sababu utawaona wanafanya kila kitu ambacho kama kinawezekana kwao. Wako na hela, wanatembea mahali popote wanapotaka, wanafanya kila kitu ambacho kwamba hela zinawaruhusu, wakati ambapo kwamba huyu mu'min ni kana kwamba yuko kwenye jela. Mu'min hata kama ako na hela, Unaambia mathalan usifanye kitu fulani na hako na hela mfano, unabidi unaona afanya nini, anakuwa ni mwenye kutulia, anakuwa ni mwenye kuacha. Na jela tunajua tabia yake, hata kama una uwezo, kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba hawezi kuyafanya pale katika jela, manake umewekewa kizuizi, umewekewa mipaka. Sasa mu'min akiwa duniani ni mtu ambaye kwamba unaweza ona kitu mathalan macho yako imekupendeza, lakini sheria inakuambia la, usifanye kitu fulani. Kwa hivyo kama we ni mu'min, kile kitu utakosa kukifanya, lakini kama imani haija kuingia, yani yuko upande wa pili, upande wa makafir, atafanya kila kitu ambacho kwamba anaona anakifanya, wala hakuna yule wa kumwambia usifanye hiki wala usifanye hiki. Kwa hivyo mu'min akiwa hapa duniani ni sawa na mtu ambaye kwamba yuko katika jela, na kafir akiwa hapa duniani ni sawa na mtu ambaye kwamba yuko peponi. Peponi ani kila kitu ambacho kama unakihitajia utakuwa ni mwenye kupata. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asante. Kuna la kuambiana pengine?